Kwenye mtandao wa X ama mtandao wa Twitter ambao William Ruto ameendelea kuutumia kuelezea zaidi kwamba kile kisa ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi asimkubali Rais Ibrahim Traore, ikiwa ni kama part 2 ya William Ruto kutokea 254 Kenya, akiweza kuzungumzia issue ya certificate ambazo ni feki kwa Rais Ibrahim Traore. Yani kwenye upande wa kielimu, sakata ambalo kwa sasa hivi William Ruto ameweza kulibua ni kwamba mwamba anakabiliwa kumiliki vyeti feki vya elimu yake. Yani inavyoonekana kabisa kwamba labda kuna ule ugumashi ulioweza kufanyika ili mradi Ibrahim Traore aweze kuonekana ana elimu kubwa, lakini kiuhalisia katika swala ambalo yeye ameweza kuweka kama bato, yani ili mradi watu waelewe na wajue, basi angeomba akutanishwe na wakutane live kabisa face to face kati ya Ibrahim Traore pamoja pia na yeye mwenyewe William Ruto. Yani haijalishi itakuwa ni sehemu gani, lakini yeye anawaaminisha wananchi kwamba waelewe na wajue kabisa kwamba Ibrahim Traore elimu yake ni ya kawaida. Basi kama ni issue ya kupata uongozi katika nchi ya Burkina Faso imekuwa kama kitendawili na imekuwa ni ajabu sana kuona mwamba ambaye kiuhalisia elimu hana, lakini amekuwa na talent na talanta kubwa ya kuongoza taifa la Burkina Faso. Ila kiuhalisia William Ruto amekuwa akijionyesha kwamba yeye ni mwamba na yeye ndo ana elimu sana, na huku akiwa anatetea hoja ya kwamba Wakenya ni wananchi waliosoma sana na katika nchi ambayo Kiafrika licha kwamba sio nchi kubwa, lakini kwenye upande wa kielimu basi wameweza kupiga hatua, basi ni nchi ya 254 Kenya ambayo kiuhalisia basi yeye ndo ameona kama key point ya kuweza kuizungumzia katika mtandao wa X, huku akiweza kuzungumzia issue na sakata la vyeti feki vinavyomkumba Ibrahim Traore. Sasa twende mbele turudi nyuma, tuseme ama tukubali kwamba labda pengine ni kweli kwa Ibrahim Traore anakumbwa na sakata la vyeti feki, lakini tunachoshukuru ni kwamba tayari katiba ya nchi ya Burkina Faso imemtawadha na imeweza kumpa nafasi Ibrahim Traore mpaka sasa hivi ni rais, na hata hakiwezi kikafutika kitu chochote, hata kama pengine ikabainika kwamba pengine ni kweli vyeti hivyo ni feki anavyotumia vya elimu, lakini ukweli ni kwamba mwamba tayari ameshakuwa na experience na tokea alivyoingia kwenye jeshi la nchi ya Burkina Faso, yani haijalishi kwamba ni aliingia kwa njia gani, lakini tayari mwamba ameshakuwa kwenye kiti cha urais katika nchi ya Burkina Faso. Kwa hiyo no matter what, lakini ukweli utazidi kubakia kwamba kwa sasa hivi the best president kabisa katika nchi za Kiafrika hatuwezi kumwacha Rais Ibrahim Traore ambaye ni famous president ama international president wa nchi za Kiafrika kwa sasa. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.